Maendeleo ya jamii ni swala la jamii nzima, na tunamshukuru Mungu kwamba Chuo cha Maendeleo ya Jamii Monduli kiko katikati yetu, na kwa inavyoonekana mmekipokea vyema, na ndio maana tunafanya kazi pamoja. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hawa ni baadhi tu ya wadau ambao tunafanya nao kazi, na swala kubwa ni kuiwezesha jamii kujiletea maendeleo. Katika kikao kile kilichopita niliwaambia kabisa jamii kwamba serikali haituletei fedha, haitujengei nyumba, tutajenga wenyewe. Na jamii yetu sisi sio maskini. Emairete oye! Jamii yetu sio, tunaweza. Yako mambo mengi ambayo tunafanya, tunasaidiana kwenye mambo ya harusi, tunashiriki katika kazi mbalimbali, na hili la kujengeana na kuboresha makazi yetu pia ni jukumu letu. Tuingize, tuwe na mawazo chanya, mawazo mazuri, mawazo ya maendeleo, mawazo ya mambo yanayoonekana, ili tusogee kutoka hapa tulipo tuende mbele zaidi.
Piga kazi,
Boresha makazi.
Na kama unaboresha makazi, piga kazi. Kwa hiyo kwa kufanya kazi hapa tutajiletea maendeleo yetu kwa kuboresha makazi yetu. Na kama nimesema kwamba makazi yakiwa bora na afya ya wananchi wake inakuwa ni bora, na afya ikiwa bora wanaweza sasa wakafanya kazi, na kwa kufanya kazi uchumi wa nchi unaongezeka, unaongezeka na zaidi na zaidi. Ndugu zangu wa Imareti, mimi nimefurahishwa sana kwa sababu nilikuwa naangalia kwamba hizi changamoto zinazotukabili hasa katika makazi, hatuwezi kuwa tunaendelea na makazi yaliyo duni kama hivi. Makazi haya hayaleti tija, hayaleti kuleta ufanisi katika maisha yetu ya kila siku. Tuna mashamba yetu makubwa, tunalima kilimo letu, tunafanya kila kitu, lakini fedha tunazozipata ni lazima sasa tuzielekeze katika kujenga makazi yaliyo bora.
Hali ya makazi kwa wananchi wa kata ya Monduli Juu. Matokeo ya utafiti huo yanaonyesha idadi ya wanajamii wanaoishi kwenye makazi au nyumba bora ni asilimia 16.7 tu, na asilimia 83.3 ya wanajamii wanaishi kwenye nyumba au makazi duni. Vile vile matokeo ya utafiti yanaonyesha sababu kubwa ya wanajamii kutokuwa na nyumba bora ni umaskini pamoja na sababu za asili ya jamii za kifugaji kutokuwa na makazi ya kudumu kwa kuhamahama kwa ajili ya kutafuta malisho na mifugo yao.
Kilichonisukuma kuomba msaada kwa wenzangu kupata makazi bora ni kwa sababu kwanza, katika mazingira tunayoishi wote tunatambua kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi, na katika nyumba tulizokuwa tunaishi ni tunatumia miti na nyasi, na hata sasa upatikanaji wa miti hizo na nyasi ni shida kupata. Kwa hiyo niliona ni bora sasa nijenge nyumba bora ambayo nikishafanya gharama mara moja basi sitarudia kuhangaika. Unajua pia kinachotufanya tuishi maisha kama hayo ni kwa sababu hakuna aliye naye zaidi ya mwingine. Kama tunaishi nyumba ya majani tunaishi wote. Kama tunaishi hizi za kukandika, mwingine anatamani hiyo hiyo ya kukandika. Kwa hiyo hawajaona nyumba kama hiyo. Kwa hiyo nami nafikiri nikipata wivu ule utawafanya pia watamani kujenga.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo za umahiri na stashahada ya uzamili katika mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies. Master of Science in Environmental Biology. Master of Education in Curriculum Studies. Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kwa njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi ya ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira mazuri ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea kitaaluma. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti ya chuo www.duse.ac.tz. Kwa mawasiliano piga simu namba 0718 595 845 au 0787 423 178. Ongeza ujuzi na maarifa katika fani yako kupitia elimu bora inayotolewa na DUCE. Wote mnakaribishwa.